Msikitini. Wewe ulikuwa unanifahamu mimi? Una muda gani hapa? Na wa namna gani? Kama miezi miwili. Lakini mwenyekiti wako wa mtaa unamfahamu? Ulionyeshwa, ulimtafuta? Ulionyeshwa. Kwa hiyo hata kwenye daftari la wananzengo haumo. Hayumo. Nyinyi mabwana tunafahamiana? Haya. Kina mama wangapi mnasali kati yenu? Usinyoshe mkono kama uswali, utakatika, utapata stroke sasa hivi. Haya. Ninachoomba pamoja na yote, Mungu alituamrisha tuswali, si ndivyo? Pamoja na umoja, lakini ametuamrisha tufanye nini? Tuswali. Kina mama majumbani kwenu bila shaka mnasali, sawa? Lakini nakuombeni siku ya Ijumaa ule msikiti ukose nafasi. Huwa mnasalia wapi? Wangapi wanasalia AIC hapa? Hamna. Wangapi wanakuja Ijumaa msikitini kati yenu? Si unaona? Ninaomba, ninakuombeni. Mmenielewa vizuri? Ninakuombeni kuanzia Ijumaa ijayo tukiwa hai, nyinyi wote mliopo hapa, kama haitatokea dharura ya aina yoyote ya safari au dharura ya nini ya kisheria, nitawahitaji wote niwaone wapi? Msikitini. Namna gani nitawaona? Naweza kuja kuchungulia dirishani au naweza kukatisha mawaidha tukaomba dua kina baba wakaondoka, nikahitajia wote mje kwa nani? Kwa kina baba, na nitafanya hivyo inshallah. Lakini nahitaji wote kama mlivyo niwaone wapi? Msikitini. Msikiti wetu na kina mama wanakuja kusali, wanatoka Ndala, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wa majengo wenyewe hawazidi hata siku moja. Mbona aibu hii? Nyinyi mnakaa Kambarage, mpo jirani na kanisa la AIC. Jumapili mkipita pale huwa mnaonaje? Mkipita pale Jumapili huwa mnaonaje? Naam, wanakwenda kama mnavyokwenda nyinyi. Nakuombeni Ijumaa, Mungu akitupa uhai, kama hatutokuwa safari au kama hatutokuwa na udhuru wa kisheria, ninaombeni wote mfike msikitini siku ya Ijumaa. Wewe Mwajuma mwenyekiti, naona umeandika attendance ya kina nani, kina mama, sawa? Siku ya Ijumaa njoo na hiyo karatasi. Ijumaa njoo na hiyo karatasi. Nitauliza kina mama kutoka Abubakar wako wapi, na nitaita majina. Nina hapa nitafanya hivyo. Sawa? Tumeelewana vizuri? Haya, la pili, nawaomba kitu kimoja kwa upande wa kina baba na upande wa kina mama msikitini hivi sasa. Kina baba baada ya kazi zao mida kama hii, baada ya magharibi, wanaingia kupata nini? Mafundisho ya dini. Naombeni kina baba mje mjifunze nini? Dini yenu. Hamwezi kuwa Waislamu wazuri kama hamtajua dini yenu. Dini ya Uislamu sio jina. Dini ya Uislamu sio kuvaa kanzu na kofia. Dini ya Uislamu ni namna gani utamwabudu Mwenyezi Mungu na kufuata sheria zake. Kwa hiyo ninakuombeni mje mjiunge. Tena vijana wengi wanasoma. Vijana wengi wanasoma, watu wazima wanasoma. Njooni kila siku baada ya magharibi. Ni masomo na mafunzo ya muda mfupi yatakayokuwezesha kujua namna kusoma Qur'ani yako na namna kuabudu Mwenyezi Mungu. Na nyinyi kina mama, kuna darsa kila Jumamosi na Jumapili asubuhi mpaka saa 6. Jumatatu mpaka Alhamisi ni asubuhi mpaka saa 6 na saa 10 mpaka saa 12. Wanafundishwa kina mama namna kusoma Qur'ani. Masomo ya Jumamosi, Jumapili tunatoa mafundisho ya ibada, tunatoa mafundisho ya namna gani Waislamu watamstiri Muislamu mwenzao anapokuwa amekufa, mambo ya mazishi. Leo hii tunaendelea na vipindi vya mambo ya maisha nini ya ndoa. Wengi mmeolewa, wengi mmeoa, lakini mnajua Mungu ameelekeza nini katika ndoa zenu? Wale wanajifunza hivi sasa, tumekuwa tukitoa vionjo vya masomo ya ndoa na kuwaambia kwamba kwa wale ambao wanandoa upo uwezekano ameachika miaka 6 iliyopita, lakini hajui kama ameachika, anakaa kama mke ndani ya nyumba. Utajuaje kama hujui kusoma? Kuna mambo madogo sana yanasababisha nyinyi kina mama muachike, lakini hamjui. Sasa unaweza kujikuta kila siku unaishi kwa mtu unayemwita mume wakati ni hawara yako na sio mume wako. Njooni mpate elimu ya dini, namna mtakavyoishi katika familia zenu, mtakavyolea watoto zenu, ujue haki yako kwa mume wako ni zipi, na mume ajue haki zake kwa mke wake ni zipi. Haya ni mambo ambayo tunafundishana bila gharama yoyote, ni mafundisho ya bure. Wale wanasoma mpo hapa, hebu mtusaidie, huwa tunachangisha fedha. Wangapi wanaichangia hela kwa ajili ya kusoma? Ni masomo ya bure. Labda utakachogharamia ni daftari, na hata anayekuja anasema sina daftari na kalamu, huwa tunanunua, sivyo? Hata anasema sina daftari na kalamu, tunamnunulia. Masafu bure, kalamu utapewa bure, daftari utapewa nini bure. Jukumu lako wewe ni kutembea na kuja kufanya nini? Kusoma. La kusoma msipuuze. Nyinyi mnasali nyumbani, mnasali vipi? Mnasali nyumbani, mnasali vipi? Hao wenzenu wanakuja madrasa, ilifikia hatua akasema tangu ameumbwa na Mungu hawajasali hata siku hii moja. Wakaanza kujifundisha mwanzo mwisho. Wewe ambao hujaingia darasani na unasali kila siku, unaswali nini na unaswali vipi? Njoo ujifunze mambo mbalimbali yanayohusu dini yako, na mafunzo haya ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Na hata kama utakuwa na changamoto ya kutoweza kupata daftari na kalamu, tuko tayari kukununulia. Tutakufundisha bure, tutakupa masafu bure, kalamu na daftari utapata bure. Wangapi mko tayari kuja kusoma? Sheikh Maliki, huku unaonekana kuna watu wenye madiploma na madigrii ya dini huku, wote hawa wanajua hawa. Tunakuombeni mje msome, sawa? Mungu anashuhudia, sijui mnanielewa vizuri. Mungu anashuhudia kwamba tumewafikishia. Jambo lingine kuta leo, kwa kweli moyoni nilikuwa nimesema nisiseme kitu chochote, hata nilikuwa nimeyapanga kuyazungumza, sijazungumza hata moja. Yaani mmeshanivuruga, nasema bila mpango niliokusudia kusema, lakini naahidi na kuomba murshidi kwa mahudhurio haya. Leo ni Jumatatu ya tarehe 5. Mungu akijalia Jumatatu ya tarehe 19, Jumatatu ya tarehe 19 nitarudi hapa, au tutarudi hapa. Jumatatu ya tarehe 19 tutarudi hapa, tuje tuongee kwa utulivu yale tukusudia kuongea. Naomba usichoke kualika.
Sheikh, uzuri nimeshanasa namba zao za simu wote.
Sawa.
Yaani nilifanya sensa ya ukweli kabisa.
Kwa upande wa kina mama, tangu zamani tulikuwa tuna mpango